Wamama wapole, hawana shida. Siku moja nikasema ningekuwa na uwezo wa mama ningewaandikia cheti cha kuingia mbinguni, ila sasa kwa sababu sina uwezo huo, pambaneni na hali zenu, tafuteni Yesu, okoka, ishi maisha matakatifu. Ndio maana mimi nikiona kabibi kanakataa kuokoka, namuuliza wewe una matatizo gani? Yaani duniani penyewe unanyanyaswa, alafu kafika tena jehanamu na mkosi gani? Mama akasema sawa, mimi naondoka. Akaondoka. Jamaa akabaki na watoto. Wanaume, niwakumbushe tena, sisi tuendelee tu kushukuru Mungu. Mungu ametupa viumbe hawa. Tuendelee tu kuhesabu na watoto watano, mmoja tulizaa mwaka, mwingine mwaka. Sisi tuendelee tu kuwanyanyua watoto. Hey. Shughuli wanayofanya wamama hawa ni sio ya kawaida. Yaani mpaka katoto kanabebeka, amefanya kazi. Ndio maana Mungu aliweka wito ndani ya wanawake, hawana kinyaa. Mnafahamu kinyaa? Yaani ile kusikia eh? Yaani katoto kanaweza kakanani hii, alafu mama kawa kama vile anaona keki tu. Yaani haoni kitu cha ajabu. Anakaosha katoto huku wanaimba wimbo. Anakaosha mpaka katoto kanahisi kama hakajafanya cha ajabu. Maana wimbo unaimbwa. Mungu amewapa neema, utafikiri manesi. Amewapa kazi, utafikiri madokta. Maana dokta hana kinyaa. Mguu umeoza, anaushika, anasema utapona, anasafisha, wakati ndugu zake tu wanasema. Sasa mama ana moyo wa kidokta, anamlea mtoto kwa mazingira magumu, lakini hana shida. Anaweza karara na katoto, bahati mbaya likafunga vibaya, kanambatiza usiku. Mama anabatizwa, anaamka amebatizwa kabisa, lakini unashangaa mama wala hana shida. Sasa jamaa akafikiri kazi rahisi. Kulea watoto sio kazi rahisi. Naongea haya ili kama kuna kichwa cha mwanaume kiko hapa, fuse zimeungua, nataka niziweke zikae sawa. Najua wako wengine mlishaharibika. Hata hivi nasema unanipotezea muda. Najua. Lakini wachache wenu nifungue fahamu zako, uanze kumtazama mke wako kwa jicho la tofauti. Kama ulikuwa na mdharau, ya una humheshimu, hebu kuanzia leo